Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran imetoa onyo kali kwa Marekani na mataifa ya Magharibi ikisema kwa sasa hakuna jibu ambalo halitalipwa na ni kisasi kizito ambacho sasa Iran itaenda kukifanya endapo kutakuwa na risasi yoyote itakayowagusa wa Iran. Msemaji wa jeshi la Iran ameonya kuwa ikiwa madui wataishambulia tena Iran, basi watashangazwa na mbinu na silaha mpya zitakazotumiwa katika uwanja wa vita. Wakati huu wa Marekani wanadhani wameshinda vita hivi, lakini hapana, wao wamesitisha vita kwa sababu walikuwa wakishambuliwa na kwamba walikuwa wanapata hasara kubwa, na hivyo wakati huu tumejipanga upya na tutatumia aina zote za silaha zilizopo ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, limeeleza jeshi hilo. Iran imetishia pia kulipiza kisasi kwa kushambulia kambi na ofisi za Marekani kote Mashariki ya Kati ikiwa meli zake za kibiashara zitashambuliwa tena katika eneo la Ghuba kufuatia mvutano unaoendelea katika mlango wa bahari wa Hormuz. Juhudi za kidiplomasia zinaendelea. Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amekutana huko Miami na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio na maafisa kadhaa wa Marekani na Pakistan kujadili namna ya kumaliza mzozo huo. Iran imetoa majibu ya pendekezo la Marekani. Iran imewasilisha kwa wapatanishi wa Pakistan jibu lake kwa pendekezo la hivyo karibuni la kusitisha mapigano lililopendekezwa na Marekani, huku Teheran ikisisitiza kuwa mazungumzo yoyote ya lazima lazima zingatie azma ya kukomesha kabisa vita hivyo. Lakini rais wa Marekani Donald Trump amedai kutokukubaliana na majibu hayo ya Iran. Pendekezo hilo lilijumuisha pia mikakati ya kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz na kusambaratisha mpango wa nyuklia wa Iran, suala ambalo Teheran ingelipendelea kulijadili baadaye, huku ikihimiza pia kumalizika kwa vita vya Lebanon. Hivyo kutokana na kauli iliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump kwamba hakubaliani na kile ambacho kimeelezwa katika mpango huo wa kumalizika kwa vita, amesema hakubaliani na majibu hayo ya Iran kwamba hayaendani na kile ambacho hoja 14 za Marekani zilieleza. Kwa upande wake, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel kadhalika naye amezungumzia kutoridhishwa na majibu ya Iran, akisema kwamba hawajamaliza vita na kwamba huenda wakarejea vitani, huku Iran ikisema wamejiandaa kwa majibu makali ambayo hatakuwa na mfano. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameungana na rais wa Marekani Donald Trump kukataa majibu ya Iran. Waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Netanyahu amesema kwamba moja kati ya mambo ambayo sasa wanatazama ni kwamba bado hawajakamilisha operesheni yao ya kijeshi nchini Iran, operesheni ambayo iliwataka wahakikishe wanaifanya Iran lisiwe taifa la nyuklia, lakini pia wanaifanya Iran isiwe na mifumo ya aina yoyote ya kuzalisha silaha za kinyuklia, kwamba lazima wahakikishe wanasambaratisha mfumo mzima wa nyuklia katika taifa hilo la Iran. Hata hivyo, jambo jingine ambalo Israel inalitazama ni pamoja na mpango wa makombora ya masafa marefu wa Iran. Israel haitaki Iran iwe na makombora hayo ya masafa marefu yenye uwezo wa kuifikia nchi ya Kiyahudi kwa maana ya Israel, na ndicho ambacho sasa wanataka kukabiliana nacho, kwamba lazima wahakikishe mambo matatu yanafanyika. Kwanza ni kuhakikisha wanauangusha utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini pili ni kuondoa mpango wa nyuklia wa Iran, kadhalika kuhakikisha kwamba wanaondoa makombora ya masafa marefu yaliyopo nchini humo na kuhakikisha kwamba mlango wa bahari Hormuz unapitika wakati wote kama ambavyo ilikuwa ni mipango ya muda mrefu ya Marekani na Israel. Na wanasema ndio sababu kuu ya kuanzishwa kwa vita hivi vya siku 40 kati ya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.